Bwana asifiwe watoto huko nyumbani, nipungieni mkono kama unaniona, punga mkono wako mtoto. Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi nyingine tukaweza kukutana na ili tukaweza kuchambua neno la Mungu na hata kumwimbia nyimbo na hata kumuomba. Kwa wakati huu mimi ni Teacher Salome, na zaidi ya hayo Kristo ni Bwana na Mungu awabariki. Na hapa nami niko na mwalimu mwenzangu atawasalimia na pia akasema jina lake.
Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Teacher Nancy na Bwana ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Tumshangilie mwalimu. Tunashukuru. Kwa wakati huu tutaomba na ili tuweze kuendelea. Tufunge macho yetu huko nyumbani, mheshimu Mungu. Wacha kufanya chenye unafanya mtoto, wacha kuguzaguza huyo. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti maana umetupa siku nyingine ambao umeifanya ili tufurahie na tushangilie, ambao umeifanya ili tukutukuze na hata tukuinue mfalme wa ajabu, ambao umeifanya ili tusikie neno lako mfalme mwema. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tukijua utakuwa pamoja nasi na pia utatupa hali ya kutulia na kuweza kusikia kutoka kwako mfalme mwema. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kusema nini watoto? Amen, amen, amen. Huko nyumbani, amen. Kwa wakati huu tutaweza kuimba na tutaimba hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Tumshangilie Yesu. Amen. Kwa wakati huu tutapata kusikia neno lake Mungu, na wakati huu namkaribisha mwalimu mwenzangu na ili tukaweza kusikia neno. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Amen.
Hamjambo watoto?
Hatujambo.
Natumai mko tayari kusikiza neno la Mungu.
Yes, tuko tayari.
Neno la siku ya leo tutalipata katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5 kuanzia 1 mpaka 16. Na tutaona leo, siku ya leo tutajifunza kuhusu mzee mmoja jemedari alikuwa anaitwa Naaman. Naaman alikuwa jemedari wa Shamu. Mnajua jemedari ni nani? Jemedari ni mtu ambaye mkubwa wa jeshi. Sasa huyu Naaman kasoro yake alikuwa na shida ya ukoma. Ukoma mnajua ni nini? Ni ugonjwa wa kutoka vidonda kila mahali. Alikuwa ametokwa na vidonda. Mtu akiwa na vidonda, ukiwa wewe nyumbani kwenyu ukiona mtu akiwa na vidonda, unaweza mkaribia? Hebu kila mtu ajikune tuone akiwa na kakidonda kadogo. Si mnasikiaga kujikuna? Hebu kila mtoto ajikune. Si mnaona damu inatoka kila pahali?
Sasa Naamani alikuwa na shida sana. Wakati alikuwa na shida, akaita watumishi wake. Walipokuwa wanaenda, wakakutana na msichana mmoja Mwisraeli. Wakati walikutana na huyo msichana, wakamteka nyara, wakamchukua, wakampelekea mkewe Naamani. Walipomchukua wakampelekea mkewe Naamani, mkewe akamchukua akamweka kuwa mjakazi wake. Wakati alimchukua wakakaa naye, walipozoeana, huyo msichana juu alikuwa anaona Naamani vile alikuwa anahangaika, akamwambia ya kwamba kwetu Israeli kuna mtu ambaye ni nabii anaitwa Elisha. Ukienda kwake, hebu ukimjaribu anaweza kuponya. Wakati Naamani aliambiwa hivyo na bibi yake, akachukua hatua. Akaita watumishi wake, wakachukua magari na farasi wakaenda kwa Elisha. Walipofika katika mlango, wakabisha mlango. Naye Elisha akakuja. Akawauliza shida yao. Naamani akajibu akasema ya kwamba yeye ni mgonjwa wa ukoma na angependa kuponywa. Elisha akaambia Naamani, enda katika mto wa Jordan uoge mara 7, nawe ukishaoga ngozi yako itarudi kawaida na itakuwa kama ya mtoto mchanga. Naamani alipoambiwa hivyo akasema ya kwamba mi nilikuwa nafikiria ya kwamba ataniambia nipige magoti, aniwekelee mikono pahali ambapo niko na jeraha aniponye. Na sasa ananiambia niende nioge katika mto wa Jordani. Kwani amenionaje? Naamani akachukua safari kwenda. Alipofika huko akaambia watumishi wake ya kwamba si abana kuna mito na Farifari na Dameski, mbona asiniambie niende nioge katika hiyo mito na iko na maji safi, ananiambia niende nioge katika mto wa Jordani? Akapandwa na hasira, akaondoka. Alipokuwa anaondoka kwa hasira, si mnaona mtu akiwa na hasira anakuaga uso yake imekunjana hivi.
Mm.
Eh?
Yeah.
Hataki kuongea.
Mm.
Eh? Hata akiongeleshwa na mtu anamwambia enda zako niachishe. Eh?
Yeah.
Alipomwambia hivyo, akaenda. Watumishi wake wakamuona kwa umbali, wakamuita, wakamwambia, baba, mbona umekasirika hivyo? Naye Naamani akawaambia ya kwamba huyo nabii Elisha amemwambia ati aende mto wa Yordani aoge mara 7 naye atapona. Nao watumishi wake wakamwambia, baba, na kama wangekwambia uende katika mto wa Yordani, na kama wangekwambia utoe mapesa yako yote au utende jambo kubwa kuliko hiyo, si ungetenda? Akaambiwa, amua wewe, ndio uamuzi ni wako. Naamani akafikiria, akaamua tu kwenda kuoga katika mto wa Yordani juu aliona hakuna mtu anamuunga mkono. Akaenda. Alipoenda katika mto wa Yordani, mnajua mtu akienda kuoga si anatoaga manguo.
Mm.
Naamani akatoa manguo yake yote akaiweka kando. Mara ya kwanza ndio hiyo Naamani akajichovya kwa maji. Mara ya pili ndio huyo tena. Mara ya tatu ndio huyo. Mara ya nne ndio huyo. Mara ya tano ndio huyo.
Yeah.
Mara ya saba, tushangilie Naamani akatoka kwa mtoni akiwa ngozi yake ni nyeupe kama ya mtoto mchanga.
Yeah. Yeah, hallelujah. Naamani ndio huyo.
Tushangilie Yesu.
Mm.
Mnaona kama Naamani hangekubali kutii, hangepona ugonjwa, lakini juu ya kunyenyekea kwake Yesu akaonekana na ukuu wa Yesu ukaonekana.
Yeah. Mm.
Sasa Naamani akapona vinonda, hata alikuwa anajiangalia, anashindwa, ni mimi kweli au ni mwingine?
Amen. Mm. Amini. Mm. Mm.
Juu ngozi yake ilikuwa imebadilika, imekuwa kama ya katoto kachanga.
Mm.
Si mnaona katoto kachanga kwenyu kakizaliwa kanakuwaga aje?
Eh. Ka soft.
Kila mtu anasikiaga tu kukagusa, kagusa, Hata kukafanya hivi na ulimi kukaramba, Juu ya vile kanakuwaga kazuri.
Mm.
Sasa Naamani wakati alifanya hivyo, akashukuru Mungu, akasema kweli nimeamini ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu. Juu hakuna jambo gumu kuliko Mungu ambalo linaweza kushinda Mungu.
Mm.
Juu kama kungekuwa na jambo gumu, Mungu hangeweza kupitia kwa nabii Elisha. Sasa hii somo linatufundisha ya kwamba hata sisi wakati wa leo tukiwa manyumbani, vile korona iko wakati wa leo, Tunaambiwa ya kwamba kila mtu afae barakoa. Barakoa mnajua ni nini? Barakoa ni kitu kama hii.
Ndio hiyo.
Unavaa kwa masikio. Alafu unashika sanitizer, unajisanitize mikono. Na kama hamna sanitizer kwenye nyumbani, Mnashika sabuni, mnaoga vizuri, alafu mna keep distance kama vile tumekeep na teacher, Mkishafanya hivyo, hata ugonjwa wa corona sasa utaisha.
Sabuni. Hivyo.
Juu ugonjwa wa corona ni kama tu ukoma. Ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa wa kutoka vidonda, hungeweza kukaribia mwenzako, watu walikuwa wanakaa kwa distance. Juu ukimkaribia utamuambukiza. Hata wa leo corona ni kama vile vile tu. Tutii vile Mutahi Kagwe wanatuambia ati tukae tukitii. Tutii kabisa na tutaona uwezo wa Yesu.
Amen.
Hakuna jambo gumu ambalo Yesu hawezi liweza. Na zaidi ya hayo, tukubali kuoshwa na damu ya Yesu. Juu damu ya Yesu ndio inamaliza mambo yote.
Amen.
Juu kama Naaman hangekubali kunyenyekea, hangepona. Alipotoa manguo yake, hata sisi tukiwa nyumbani, hata tukiwa hapa kanisani, mtu ajitoe dhambi zake zote azipelekee Yesu. Juu kutoa nguo ni kuambia Yesu akuoshe na damu yake, umaliziwe hiyo shida yako yote yenye uko nayo. Na tutaimba, watoto tuoshwe
kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshe kwa damu ya kondoo.
Na Watoto
tuoshwe na damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Wana Kenya
tuoshwe kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, na tuoshwe kwa damu ya kondoo.
Walimu
tuoshwe na damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, na tuoshwe kwa damu ya kondoo.
Tukienda manyumbani tukumbuke walimu wamesema tuoshwe na damu ya Yesu. Tukioshwa na hiyo damu ambayo ilitiririka msalabani, hapo ndipo tutapata uponyaji. Hatutapatwa na jangwa la corona. Litakuja, hakuna jambo ambalo halina mwisho. Kila kitu kiko na mwisho wake. Na zaidi ya hayo, tuwe wanyenyekevu na kujua Yesu zaidi. Na Bwana awabariki. Siku ya Jumapili tukikutana, nitawapa homework. Kila mtu atakuja aniambie tulisoma kuhusu nani, na huyo mtu alikuwa anaitwa nani, aliambiwa aoge katika mto gani. Tatu, aliambiwa aoge mara ngapi. Na mtu akuje na wageni, tuwakaribisha kwa neno la Mungu.
Amen.
Na Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Tumshangilie mwalimu kwa sababu ametufunza vizuri. Si ndivyo watoto? That is good. Kwa wakati huu tutaweza kujifunza kifungu cha Biblia ambacho kitatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31. Wakamwambia, ukimwamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Matendo ya Mitume mlango wa 16 na mstari wa 31. Wakamwambia, ukiamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Wakamwambia, ukimwamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Turudie watoto, Matendo ya Mitume mstari ni wa 16 na mlango ni wa 16 na mlango wa 31. Wakamwambia, Ukiamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako yote. Ni kweli tukimwamini Bwana Yesu tutaokoka pamoja na nyumba yetu yote. Tukimwamini Bwana Yesu hata tukiwa huko nyumbani, tumwamini Bwana Yesu atatuponya. Tukimwamini Bwana Yesu atatusaidia katika mahitaji yale ambayo tunahitaji katika maisha yetu watoto. Kwa hivyo tumwamini huyu Bwana Yesu na tutaokoka. Na tutaomba ili tuweze kumaliza. Tufunge macho yetu na ili tukaweza kuomba. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asanti, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu uwezaye yote, mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti maana nguvu zako zinaonekana katika uponyaji, mfalme wa ajabu. Tunakuomba utusaidie kama watoto tuweze kukutii, mfalme wa ajabu, na kama vile Naaman alivyotii na akaenda kuogelea katika mto Yordani mara 7, Mungu wangu tunakuomba utusaidie hata nasi tuwe watu wa kutii, mfalme wa ajabu, maana katika kutii kuna uponyaji, mfalme wa ajabu. Katika kutii kuna baraka, mfalme mwema Bwana. Katika kutii kuna kuongezewa kwa maisha hapa duniani, mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni mweza wa yote Bwana. Asanti kwa sababu hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Tutaishi kukuinua, tutaishi kukuabudu Bwana. Ombi letu asubuhi njema Bwana ni watoto wakajua hakuna Mungu mwingine ila wewe, mfalme wa ajabu. Hakuna nguvu zingine kama zako, mfalme wa ajabu, mfalme mwema. Hakuna awezaye kuponya ila wewe Mungu wetu, mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu. Na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kusema amen, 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 amen. Kwaherini watoto, tuonane wakati mwingine. Amen.
The